Dozen Selection.
Msimu wa mwaka jana bwana Nugaz ulisema tutachukua kombe ndani ya mechi 10 za mwanzo, kwamba tutaweza kuchukua kombe kabla ya ligi kumalizika. Msimu wa mwaka huu umekuwaje?
Ni matarajio, matarajio siku zote unajiwekea malengo. Katika vikombe vitatu tumepata kimoja, tunasema alhamdulillah, lakini hichi kimoja tulichokipata tuna kivalue vipi? Tunakwenda kwa staili gani? Tunakwenda kutengeneza nini? Kwa hiyo himaya pekee ya kufanya ni pale ambapo unaamua kufanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nasema mwaka jana malengo yalikuwa kuchukua ubingwa kabla ya mechi 10, kwa sababu tume run mzunguko wa kwanza bila kufungwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kutengeneza proper routine tu ya mambo kwenda mbele. Nataka uwe na amani kabisa kwamba malengo huenda yakatimia na malengo yasitimie. Hivyo vitu sasa tunamwachia Mungu.
Sawa.
Nugaz, tuzungumzie upande wa jezi. Najua tayari ushaziona. Hebu tupe story kidogo. Yanga anakuja kwenye utofauti gani kwenye upande wa jezi hapa Tanzania?
Texture kama ya Manchester United, style kama ya Arsenal, art kama ya Liverpool, na muonekano kama Bayern Munchen, na structure kama ya Real Madrid, upeo wa kudesign mithili ya Barcelona na namna ambavyo unakwenda kuishika wepesi kama jezi ya PSG halisi utaiona.
Ugumu ulikuwa sehemu gani ambapo kwenye utengenezaji wa jezi na hiyo quality ambazo umezitaja, kwa maana Yanga msimu wa mwaka juzi mlikuwa mna jezi bora sana, msimu wa mwaka jana ulikuwa na jezi bora zaidi, na msimu wa mwaka huu mnakuja na jezi ambazo mnasema ni bora kuliko jezi misimu yote miwili iliyopita. Ugumu ulikuwaje katika kudesign na kutengeneza quality hiyo ambayo wewe unaisema?
Kwanza kuna kitu kimeongezeka, kuna kitu kimeongezeka, utakwenda kuona, na kilichoongezeka, mbunifu aliyetengeneza bidhaa hii ni vijana, kuwa empower vijana wa Kitanzania, madesigner wa Kitanzania, ataonekana ambaye ameitengeneza jezi ni class, first class, amazing class, na ninyi mtakuja kuniambia yes, kweli it's classic.
Mwaka jana wakati mnazindua jezi kulikuwa na ugumu wa upatikanaji wa jezi, kwa maana ya watu wengi walipata, watu wengi wao wakakosa. Mwaka huu mmejipangaje kuhakikisha kila mwana Yanga, kila mpenda soka la Tanzania anahitaji kuvaa jezi ya Yanga, anazipata wapi na kwa wakati gani na shilingi ngapi?
Kwani kila aliyekuwa mjini anamiliki nyumba?
Hapana.
Hawawezi kupata wote, ndio mfumo wa biashara. Watu hawalingani. Wapo ambao watanunua msimu uliopita. Kwa sababu za msimu uliopita tunakwenda kutoa ofa, zitakuwa kuanzia sasa ni shilingi 15,000. Za msimu uliopita ni 15,000 kwenye maduka yote ya GSM na pamoja na Sunderland pamoja na Mr Punguzo Magomeni Mikumi. 15,000. Jezi hii mpya itauzwa shilingi 35,000. Haipungui, haizidi. Hakuna kulangua. Shilingi 35.
Sawa, tumalize. Siku ya Mwananchi, kilele cha Mwananchi ni siku gani na siku inakuwa ina vitu gani, una special gani tofautisha na msimu ulioishi?
Wait and watch, Jumapili saa 2 kamili asubuhi tunakutana Benjamin William Mkapa. Ni kula, kunywa, kutambua, kufurahi na kuitazama Yanga. Ni siku ambayo burudani kutoka kwa Kofi Charles Antoine Olomide atatoa burudani hapo, na pia vile vile tutakuwa na mechi ya kirafiki ya under 20 kutoka kwa Cambiaso Sports Management na Yanga under 20, ambayo Cambiaso ni kituo cha kulea watoto vipaji chini ya Mwalimu Mecky Maxime na Mwarami na wengineo wote ambao wanaitengeneza technical bench pale. Kwa hiyo baada ya hapo tutapiga tena pia timu ya wanawake itafanya presentation na sisi secretariat tutafanyia presentation. Baada ya hapo tuta introduce wachezaji na technical bench pamoja na staff wengine ambao watahudumu Yanga Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ni kiasi cha watu kujitokeza kwa wingi, tukutane kwa wingi, kula, kunywa, kufurahia Yanga Afrika.
Kwa nini Zanaco?
Quality na availability.
Kiingilio kimeanza shilingi 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa nini kiingilio kimekuwa cha chini sana, si kama tungetegemea malengo 7,000 au zaidi kwa special vitu ambavyo mmeviweka?
Wenzetu waliweka 3,000, sisi tumeweka 5,000. Alafu cha juu 200,000. Royal.
Nugaz, utofauti wa tamasha hili na matamasha mengine yaliyopita ya wiki ya Mwananchi ni nini?
What do you want? Speciality kwanza kwenye set and arrangement, burudani, tuna international ya Kofi Chan Olomide. Kuna vitu vingi ambavyo tutakuja kuwa set up yenyewe, namna art ilivyoingia, kutoa burudani kutoka kwa Nandy, Billy Nenga, wasanii kibao yani. Itakuwa ni siku ya kufurahi, ndio kwa maana nikasema tule, tunywe, tutambue na tufurahie.
Kumekuwa kuna changamoto ya kuingia kwenye uwanja wa Taifa. Nyinyi kama uongozi wa Yanga mmejipangaje kwenye msimu huu kuelekea kwenye tamasha hili?
N-Card watasimika mitambo special special kila geti. N-Card kiboko kabisa. N-Card property ile ni haki, ni sehemu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawana makando kando. N-Card watasimika mitambo kuhakikisha zile changamoto zote zilizojitokeza misimu yote iliyopita basi zinapata utatuzi. Kwa hiyo kikubwa tu, wapenzi, mashabiki, wanachama na wadau wa soka, tukutane Benjamin William Mkapa Jumapili hii hapa Nugaz, pale Sunday Manara, kule Hasani Bumbuli.
Tuibie basi siri. Tuibie siri, ni surprise aina gani?
Wewe
Tuibie siri. Ni surprise aina gani?
kwani hata mkopo una shida gani?